Mpendwa wangu, nimesogea kwako nikitamani nilete neno, neno la matumaini, neno la faraja, neno la kutia moyo tena. Nimechagua kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 4 na nitasoma mstari wa 6. Naye atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao na mioyo ya watoto ielekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Mahali popote yanapotokea machafuko kama haya, vifo vinapotokea katika mazingira kama haya, lazima turudi mikononi mwa Mungu na kumuuliza Mungu anatufundisha nini. Kila jambo linapopita chini ya jua lina makusudi yake, lina maana yake. Wakati mwingine ni vigumu kupokea, wakati mwingine hatuwezi kupokea kwa unyonge na ubinadamu wetu, lakini ni halisi. Tokea tarehe 29 tumeona mambo magumu ambayo hatukuwahi kuyaona kwenye maisha yetu, lakini imefika tarehe 2 tuliona hata milango ya ibada imefungwa, hakuna tena kuabudu. Kuna kitu ambacho Mungu anasema na sisi kwa lugha ngumu mno, na wakati mwingine hatuwezi kuielewa. Nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole kwa familia ambazo zimepoteza wenzi wao, watoto wao, ndugu zao na kadhalika. Nitoe pole sana. Nitoe pole kwa kila mtu ambaye amekutana na dhiki hii. Nitoe pole. Turudi mikononi mwa Mungu. Tuseme na Mungu. Tumtafute Mungu. Sikuwahi kufikiri kama itatokea siku moja kukosekana ibada. Macho yangu sikuwahi kuwaza kwamba nitauona mlango wa kanisa ukiwa umefungwa kwa sababu ya kutokuwepo kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki ni kipindi cha kutulia. Ni kipindi cha kutulia mikononi mwa Mungu. Ni kipindi cha kumuomba Mungu. Ni kipindi cha kukaa na Mungu. Sio kipindi tena cha kulaumiana. Sio kipindi tena cha kulipiziana visasi. Hebu tutulie mikononi mwa Mungu. Mungu atupe jicho la rohoni. Mungu atupe uwezo wa kufikiri na kutambua halitokea nini maana yake. Malaki anazungumzia nyakati ambazo zinakuja Mungu atakapoingilia haki, na haki itasimama kuliko uovu. Mungu akubariki.